E bwana, dirisha hili dogo la usajili linaleta au limeleta taharani au tafarani na taharuki baina ya timu hizi mbili za Kariakoo. Yes, Young Africans, Simba Sports Club. Kuna mambo mengi sana ambayo yalikuwa yanaendelea na yanaendelea mpaka hivi sasa, hasa kwa upande wa Simba hayana majibu, lakini Young Africans kwao ni kicheko. Yes. Tulipata taarifa za ndani ndani viwandani kwamba kuna mchezaji wa Simba anacheza Simba na ni tegemezi kwa Simba, lakini ni mchezaji wa Yanga. Inawezekanaje hii? Maswali ni mengi, majibu ni mengi, lakini pia ni kwamba tu kutoka ndani ndani viwandani kwamba Elie Mpanzu Kibisawala amekubali mwenyewe kujiunga na klabu ya wananchi Young Africans. Kumbe mwanzoni wakati anakuja katika ardhi ya Tanzania aliletwa na Engineer Hersi Said kwa ajili ya kucheza mashindano ya ndani ya ligi wakati ule ambapo alikuwa bado hajasajiliwa kucheza kafu. Kwa hiyo Engineer Hersi Said kamleta. Baada ya kufika tu Tanzania basi akawa amechukuliwa na watu wenye pesa zao Simba Sports Club, kama ambavyo ilikuwa kwa Black Lion Jonathan Sowah, ndivyo ambavyo ilivyokuwa kwa Young Africans. Jonathan Sowah akaenda kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Basi Elie Mpanzu unaambiwa kamwaga wino na kalambishwa asali kwa kisu, kamua kumwaga wino kwenye klabu ya soka ya Young Africans. Wapo ambao wanasema kwamba Elie Mpanzu pale alikuwa kimkakati, ndio maana hata aina ya uchezaji wake ilikuwa ni kwamba mwili upo Simba lakini roho ipo Yanga. Sasa jiulize kwamba upande wa kushoto anakuwepo Claude Kalamugisha, afu kulia anakuwepo Elie Mpanzu. Pacome Zouzoua amweke namba 10, Dumbia namba 8, afu namba 6 utamwanzia Mudathiri au mwanzishe hata Duke Oga Abuya. Uona nadhani hapo kuna nini? Maxi Mpia Nzengeli utamtafutia namba na atacheza tu by enemies. Ni bonge moja la kikosi ambacho kimesheheni wafundi kweli kweli. Sasa hii hapa imetia wasiwasi sana kwa mashabiki wa Simba ambao wanasema kwamba inawezekanaje, kwa nini Simba tumekuwa lezi sana, yani tumekuwa wazembe kwa kila matukio. Yanga anatupiga kwenye digital, anatupiga kwenye usajili, anatupiga kwenye viwango vya wachezaji, anatupiga kwenye ligi, anatupiga kwenye kila engo. Kuna nini? Au Simba na yenyewe yote ipo Yanga? Yani haya ni maswali ambayo watu wengi wanajiuliza kwamba au na Simba ipo Yanga. Yaani unaweza ukajiuliza maswali ambayo kimsingi hayana majibu, kwa sababu haiwezekani kila ambalo Simba wanalipanga Young Africans wakiingia linafeli, na ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa huu ni usajili au ni dirisha dogo la usajili ambalo timu zinajipanga kuweza kuboresha baadhi ya maeneo ambayo zilikuwa ziko dhaifu zaidi, na tumeona kwamba Young Africans ina maeneo yake mengi yamekuwa dhaifu. Tumeona eneo la Celestine Okua ambao walisajiliwa pale hajalifanyia au kulitendea haki, kwa maana kuwa hajafanya sawa na vile ambavyo timu inahitaji. Kwa hiyo ni namna ambayo pia inaleta tahafarani au inaleta taharuki, kwa sababu amesajiliwa kutoka katika klabu kubwa ambayo imekuwa ikikuza vipaji na wachezaji wengi wakitoka pale wakijiunga na timu zozote wamekuwa wazuri. Tumeona Pacome Zouzoua, tumemuona Yao Satora, tumemwona Stephane Aziz Ki, tumemwona Anthony Trabi, yes, tumemwona Ande Kofi, lakini tu Celestine Ecua ndiye ambaye anaonekana kwamba ametoka klabu kubwa nzuri kama ile, lakini kiwango chake ni kama cha mtu tu wa kawaida sana ambaye performance yake ni ya kawaida. Sasa moja kwa moja ni kwamba wameamua kuvunja ukimya na kumtafuta Kibisawala Elie Mpanzu. Rejelea matukio yake Elie Mpanzu akiwa katika klabu ya Simba, kuna wakati anakuwa kama vile analazimishwa kucheza au anaenda kama haendi. Inawezekana hii ni sababu kubwa sana ambayo inafanya wanasimba wahisi kweli huyu ni mchezaji wa Yanga. Na mimi nipo hapa kwa ajili ya kudhibitisha hilo kwamba Young Africans ni kweli wanadhibitisha na wana mpango kazi na Elie Mpanzu Kibisawala. Kwa hiyo Claudi Gala Mugisha, Elie Mpanzu Kibisawala, yes, new product kuja kujiunga na Young Africans. Vuta taswira lile team la wananchi lilivyo na lipate tena hizo booster mbili, yani lipate Claudio Kalamugisha, limpate pia Elia Mpanzu. Unafikiri ni nini ambacho kinaenda kutokea au nini ambacho kitaenda kufuatiwa zaidi ya kusema kwamba kuna hatari inakuja, kwamba kesho kuna dalili kinakuja kimbunga, fungia watoto ndani ya nyumba, ndicho ambacho kinaenda kuwatokea wapinzani.
Kumbuke Young Africans haya yote anayafanya kwa sababu yupo katika kundi gumu sana na wakati mgumu sana. Wakati michuano ya AFCON inaendelea, lazima wahakikishe kuwa wanapata mchezaji mwenye bahati, kiwango, level nzuri, lakini pia mwenye future na team, kwa sababu wanahitaji kwenda hatua ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na kundi walilopo ni kundi ambalo ni gumu. Yes, yupo National Ahly, klabu ambayo ni ngumu kwelikweli barani Afrika, klabu yenye historia barani Afrika, National Al Ahly. Umeona? Kwa hiyo wanahitaji kufanya maboresho ya kina zaidi katika eneo hilo. Yupo Esfa ambaye yeye mpaka sasa hajaamini kama alifungwa na Young Africans. Yupo katika kundi gumu na yeye Esfa ana alama moja tu, huku Ahly ana alama 4. Yupo katika kundi la Jeska ambao wao pia hawajaamini kwa nini walisuluhu na Young Africans. Kwa hiyo Young Africans anavyokusanya nguvu za hapa, akirejea arudi akiwa na nguvu kweli kweli, kuzingatia wachezaji wengi wa Young Africans hawajaitwa kikosi cha taifa, kwa hiyo wana muda wa kujiandaa vizuri na kufanya warm up nzuri. So Elie Mpanzu atajiunga katika dirisha dogo hili ili mwezi wa kwanza tu anaenda kucheza mechi dhidi ya Simba. Simba na Yanga, Elie Mpanzu atakuwa yupo Yanga. Yes, wewe unadhani itakuwaje kwamba ataiadhibu au atafanya makusudi ambayo wanasema anayafanya akiwa Simba kuadhibu? Lakini niwaambie tu kweli kwamba inawezekana kuna mahali Simba hawako vizuri, hawajasettle vizuri, ndio maana hata wachezaji wazuri wamekuwa wakiwakosa Kimza Hamza, kwa sababu timu ikiwa na future haiwezi kushindwa kwa afford mkataba wa mchezaji ambaye yupo kwenye performance nzuri, mchezaji ambaye ana level nzuri kama Elie Mpanzu. Elie Mpanzu kwenye level zake akiungana na Pacome Zouzoua, nadhani hapo mtaelewa nini maana ya Triple Alliance, yani kiwango ni top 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 quality. James Samuel anakuambia ni top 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 striker. Yes, kuna watu ambao wana kiwango bora sana, kuna watu ambao wana quality nzuri sana, kuna watu ambao wana performance nzuri sana. Tunajua kwamba Elie Mpanzu yupo katika kiwango hicho na ni mzuri zaidi. So ni wakati ambao unaenda kufanyika mapinduzi ya mpira wa miguu barani Afrika, huku Elie Mpanzu akiwa na klabu au uzi wa Young Africans, Pacome Zouzoua, Claude Kalamugisha. Hawa ni wachezaji ambao wana kiwango kizuri sana na performance yao ni nzuri sana. Nadhani wataisaidia timu ya Young Africans kufikisha malengo yao au kukuza kiwango chake na kuwa katika performance ambayo inastahiki au inastahili kwa timu kuendelea kuwa pale. So nadhani hii italeta uwiano sawa, italeta kiwango bora sana kwa wananchi kuweza kusimama kama timu na wananchi kusimama kama timu ambayo inajiweza yenyewe. Yes, na tulisikia taarifa za yule kijana kutoka kule ASEC Mimosas, bwana Zuglana, pengine kuna hatari kubwa naye akajiunga na wananchi, kibonge moja la kiungo. So kama itatokea hivyo, basi nadhani team inaenda kutengeneza formation nzuri yenye uwiano sawa ambao msimu huu ninadhani.